Mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu katika siku hii ya leo tukiangazia masuala muhimu. Tumeweza kuzungumza ishu mbili kufikia sasa. Ya kwanza alikuwa ni kuweza kuangalia hali yetu ya uchumi na jinsi ambavyo serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari, na kwa wale ambao wanazungumza kuhusu masuala ya kupata nafasi za kazi nje, ni kwamba rais anasema kwamba ule mpango wa kupeleka Wakenya 250,000 Ujerumani, anasema kwamba ukifikia mwezi wa sita, mwezi huu wa Juni, utakuwa ndio ule mkataba unatiwa sahihi, kumaanisha kwamba mikakati bado ipo ya kupeleka Wakenya nje katika kutimiza lile ambalo unaweza kulizungumzia. Lakini kabla tuzungumze mengi, ni kukufahamisha pia vile vile kwamba Rais Daktari William Samoei Ruto kutoka Nairobi wakielekea Naivasha, ambapo katika siku ya leo watakuwa na kikao mwanzo na wabunge wa Kenya Kwanza, alafu baadaye kikao na mawaziri kuangalia wapi ambao wamegonga ndipo na ni wapi ambapo hawajagonga ndipo. Ni hoja ambayo tutaizungumzia baadaye. Lakini kwanza tumalizie hili swala la vuta ni kuvute katika swala zima la serikali kuu na serikali za kaunti. Kuna kitu ambacho Davis amekizungumza lakini amekimulika alafu baadaye akaweka hekma, akaweka na hekma ndani yake akutaka kukiweka waziwazi.
Akakwepa.
Lakini nitauliza swali ambalo huwa watu wanasema kwamba tukilizungumza na kama tunakubali limetushinda, lakini ndio ukweli uliopo. Alichozungumza Davis, kumekuwa na vuta ni kuvuta katika masuala ya afya. Na najua kwamba ile haliwezi kubadilishwa pa kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya, lakini wakati umefika turudishe afya katika serikali kuu, kwa sababu nafikiri ndio kitu ambacho amejaribu kuifanua Davis, lakini hakutaka kuambua yeye amesema kwamba irudishwe, lakini ukweli ni kwamba shida sana katika huduma zilizo kaunti hii ya afya ndio ambayo ina changamoto miaka nenda miaka rudi. Je, kuna sera mpya iletwe kuimarisha hilo, ibakie katika kaunti, ama wakati umefika tuseme tulijaribu imetushinda, Wakenya watoe maoni yao, irudi katika serikali kuu?
Kusema kweli, afya imekuwa kizungumkuti katika governance ya hii nchi. Ningetaka kwamba kusema kwamba we live ama tunaishi kwa ile tunaita political economy. Utaendelea kunifunza Kiswahili, sijui tunahitaji political economy.
Unaipata vizuri.
Uko vizuri lakini
Political economy dictates ama inaelekeza kwamba ndio tuko kwa uchumi, lakini siasa ndio inaongoza uchumi. Na kuna wakati tunasoma kwa social science, kuna jina kubwa sana tunatumia kufanya ile tunaita analysis. Inaitwa idiosyncrasy of an individual leader. Ama ukitaka kuongea kuhusu uchumi wa Kenya, kitu cha kwanza kabisa chenye utaangalia ni kwamba mwenye anaongoza huo uchumi. Ama ukitaka kuangalia ile tunaita foreign policy, mwenye anaongoza, the chief diplomat, idiosyncrasy, yeye akoaje? Ile kitu tunaita Rashid. Wakati unafika watu wanasema Rashid ameingia. Ni nini hasa? Tuko na rais ama mwenye anaongoza uchumi wa Kenya, mwenye cha muhimu kwake ni results. Watu wenye wameangalia vile Kenya Kwanza saa hii iko, rais mwenye anaongoza nchi ya Kenya Kwanza, kitu ya kwanza ile ya maana sana kwake ni results. Na ikiwa hivyo kwamba ndo ni results, kwa hii sekta ya health, sekta ya afya, kuna zile tunaita kuna mahali kwamba sheria haijasema kabisa itakuwa namna hii. Na in a political economy tumezoesha Wakenya kwamba hawafai hata kujua majukumu ya gavana, tofauti ya jukumu ya gavana, ya MCA, ya MP, bora wamepata results, wamepata huduma. Na ndio kwanza kwamba utasikia kwamba mimi na wewe tunaelewa kwamba kazi kubwa sana ya MP haikuwagi kwamba kuja kuleta maendeleo, inakuja kwenda kuwatetea na kuongea maswala ya hiyo constituency. Lakini MP kwa Kenya hata akuwe anaongea vizuri aje ama anatetea constituency yake aje, lakini hajafanya daraja ama hajafanya darasa fulani pale kwa wananchi, hajafanya kazi kwa sababu
kitu ambacho kinawaumiza maseneta.
sasa kwa afya itabidi tufike mahali kwamba magavana wa align na the desire na the speed, ile mbio ya serikali kuu, kwa sababu ile shida ingine ni kwamba mnaweza kuwa magavana mnaitisha kwamba tunataka kumanage hii, lakini ikue ile mkakati ama ile mbio ama ile Na nafasi ya kupata results haipelekani, haiambatani na serikali kuu.
Nitakuwa swali moja ameweza kutumia. Umesema kwamba unapokuwa unaangalia masuala ya uchumi huwezi kuyatenganisha na siasa. Yes. Na ukasema wakati mwingine ili kuweza kujua nchi yetu itaelekea wapi kwa masuala ya uchumi unaangalia anayeongoza nchi yetu ya Kenya.
Anayeongoza.
Watu wengi kwa jinsi ambavyo walikuwa wakizungumza wakati wa kampeni yake, alafu kabla hata uchaguzi na kuja kuapishwa, ni rais ambaye alikuwako ameona nini maana ya dhuluma, nini maana ya kukandamizwa, nini maana ya kuwa mnyonge, na akasema kwamba hichi ambacho nimepitia sitajaribu endapo mtanichagua kuweza kufanya kitu kama hichi. Kuna wengine wanahoji ikiwa ni mtu alikuwa anayasema hayo na sasa hivi hayuko mstari wa mbele kuweza kuheshimu ile katiba yetu ya Kenya kwamba kuna majukumu ambayo atapewa mawaziri, huoni kwamba hii inabadilisha semi zake? Kwa sababu ni kama gavana anasema kwamba serikali kuu, na ukisema serikali kuu umetaja rais, inapeleka pesa kwa mawaziri, sisi hatupati pesa. Na ni rais ambaye alisema huo unyonge huo ambao ulikuwa kwa mimi sipewe majukumu wakati wa nyuma, sitaukubali nikiwa rais. Umekuwa rais unawapelekea magavana unyonge ambao wewe uliukataa wakati ulikuwa kwa naibu wa rais. Hata kama unataka matokeo, balance ya hivi vitu viwili hapa ni ipi? Because yeye anataka results.
Kuna hatari.
Na hapa watu wanataka kwamba wewe ni mtu kwa tunaamini kwamba utafuata haki na kuheshimu sheria. Inakuwaje?
Kuna hatari kwamba wakati kiongozi anakiuka mikakati yenye imewekwa na katiba, hata kuwe kwamba tunasema benevolence, ni mzuri tu, anataka uzuri tu, itakumbukwa kwamba hatakaa kwa kiti milele. Na kuna ile tunaita precedence kwamba sheria imewekwa kwamba haijalishi ni nani mwenye ako katika ile kiti kuu ya nchi, kwamba kuna mikakati fulani itafuatwa. Kwa hivyo kwangu mimi, mtazamo wangu ni kwamba vile serikali kuu inafaa kufanya ni kutafuta mbinu na namna za kuhimiza magavana kutekeleza wajibu wao kuambatana na vile wako, lakini wasiwaruke, wasiende kufanya zile majukumu wanafaa kufanya pale katika kaunti.
Na nataka kuweza kuelekea Samburu, lakini kuna kitu nitampa Immaculate kwa dakika moja tu labda uweze kuchangia tuweze tuelekea Samburu tukapate maoni. Kuna kitu kimoja ambacho ni kama kivuli ambacho hakiwezi kumkwepa Daktari William Samoei Ruto. Kwa asilimia kubwa ya Wakenya walikuwa na matumaini na bado na matumaini na uongozi wake, lakini asilimia kubwa wa Kenya hawakumbuki manifesto yake. Asilimia kubwa wa Kenya wamechukua historia yake kwamba ingetosha yeye kuwapa watu uongozi bora kwa yale ambayo alipitia yeye mwenyewe, na akasema kwamba jamaa, nimeumia, nipeni nikarekebishe. Je, mahali alipo rais amesahau juzi yake? Immaculate.
Rais hawezi sahau. Mwanzo yeye ni mtu mmoja mwenye huwa hasahau chochote, ankumbuka kila kitu ambacho aliagiza. Na mmeona kuna mkutano ambao unaenda kuwa ni leo, kesho na kesho kutwa. Ni ku take stock kwamba sisi kama Kenya Kwanza tulikuwa na kitu inaitwa the plan. Na hii the plan after, baada ya mwaka mmoja tumefika wapi? Ndio anakutana kwanza na wabunge aangalie, je, swala la the plan na mambo ya kutengeneza sheria, je, zimeendaje? So wanafanya kitu inaitwa audit kwamba tuko nyuma, tuko mbele, ama tukaze kamba ama tukimbie, twende polepole, maanake anasikia yenye wananchi wanasema. Pili, pia anaenda kutana na mawaziri, baraza la mawaziri. Pia ni kuangalia kuchukua take stock ama anafanya audit kwamba vile tulivyosema masuala ya afya, masuala ya elimu, kama sisi serikali ya Kenya Kwanza, je, imefikia wapi? Basi huyu ni rais ambaye anasikia watu wanasema do, umetoka kwa laini, lakini anasema no, wacha nikae na ile timu yangu kuanzia kwa bunge niende kwa baraza la mawaziri, halafu tutatoa ripoti muone kama kwa kweli tumetoka kwa laini ama hapana. It is too early, ni haraka sana kwanza kusema labda amepotea njia ama ametoka, ni kwa sababu mambo mengi imemzonga, so ni lazima aziangalie. Na nafurahia hii retreat ambayo imeenda, kwa sababu Wakenya wanaenda kuelezewa vile hiyo mwaka ambaye, ama zile miezi ambazo amekaa kwenye ofisi na ile manifesto ya Kenya Kwanza tumefikia wapi. Lakini kidogo tu kwa haraka, swala hili la afya ni vyema tuangalie, kuna kitu inaitwa constitutional audit, yani tuna audit katiba yetu, na ni vyema tukiangalia, labda hii ndio wakati wa Kuanza mazungumzo ya kuangalia hii katiba ina respond masuala yetu ya afya, ya elimu, ya maendeleo. So hii ndio wakati nzuri, sisemi BBI, lakini wakati nzuri tuanze kuwa na mazungumzo ya kuangalia lile lenye tulisema tunataka afya irudi nyanjani. Je, inafanya kazi ama hapana? Na kama uoga wetu ni kwamba magavana wanaweza chukua labda hiyo pesa walipe madeni, pending bills, inaashiria kitu moja, nyie mlichagua viongozi wa gani?
Naam, kuna kitu na umeanza kukizungumzia sasa, lakini utalazimika kukizungumzia baadaye, maanake kuna watu kwa wanasema kwamba hizi hatua ambazo zinajitokeza kwa hivi sasa, dalili zinaonyesha kwamba inafika wakati tukubaliane kwa wale ambao walikuwa hawataki kukubaliana.
Asia BBI, asia BBI.
Mengi tu tutazungumza tu machache baadaye Makile, lakini naona kwamba itafika mahali aliyesema la aseme ndio na aliyesema ndio aseme la kwa faida ya mengi.
Constitutional moment.
Lakini kwanza kabisa kabla tufike hapo, tuelekee maeneo ya Samburu tupate maoni, alafu baadaye pia nitazungumza na Evans Asiba.
Rashid Abdalla, katika Kenya Leo, masuala komavu ambayo tunaweza kuyadadavua kwa leo katika kuyaweka kwenye mizani ni masuala mengi, hususan masuala ambayo tunayapa kipaumbele. Je, kushuka kwa dola kutaimarisha uchumi wa taifa hili? Tumeona juma lililopita Wakenya wengi wakikimbia katika benki mbalimbali kuuza dola zao. Je, hatua hino itaimarisha uchumi wa taifa hili? Kwa kuwa Wakenya wamelalama kila mara kwamba uchumi ni wa kwa kabako, uchumi ni wa kwa kata maini. Tunasema na wakazi hapa. Mwanzo jitambulishe kwa majina, na je, kushuka kwa dola kutaimarisha uchumi?
Kwa majina naitwa Naomi Gathoni. Mimi ni mkazi wa Samburu. Mimi ni mwanabiashara, niko na hoteli. Kuongea tu ukweli, kushuka kwa dola hakuwezi kusaidia sisi kwa kimaisha. Kama saizi mimi niko na hoteli. Saizi nikienda kwa duka mafuta ni bei kali, unga ya chapati ni bei kali. Ukipandisha hiyo chai uuze shilingi 30, watu wanatoroka wote. Kushuka kwa dola haiwezi tusaidia sisi hata kidogo.
Ungependekeza nini ifanyike kuona kuwa uchumi huu unaweza kushuka?
Mimi kitu ningeomba ni Bwana Rais atushukishie vitu, kwa sababu ukienda kwa duka ukweli sisi tunaumia. Sasa ukiingia kwa duka vitu ni bei kali, sasa pesa tu inazunguka. Hakuna kitu tuna benefit. Jioni unafanya tu kazi ya mwenye duka tu. Ukienda nyumbani watoto wako njaa, uniform, school fees ndio hiyo bei ni juu. Yaani kuongea tu kweli dola hakuna kitu inatusaidia.
Tumeona kinara wa upinzani Azimio Raila Odinga akitangaza azma yake ya kuwania wenyekiti wa tume ya muungano wa bara Afrika. Wewe binafsi maoni yako ni yapi kuhusiana na azma ya Raila kuwania wenyekiti wa muungano wa bara Afrika?
Kwa majina naitwa Peter Kanake, mimi ni mkaaji hapa Marilale Town, Samburu County. Mi naonelea mzee Raila kwa hiyo muda yote amekuwa akisaidia wana Kenya, lakini wacha aende akasaidie Afrika mzima. Mimi nimesupport hayo.
Naona ni mzuri Raila juu ametetea nchi kutoka 1992, ametetea hata Multiparty, amekuja akatetea katiba, tukapata katiba mpya. Naona ni mzuri aende hata huko Afrika atetee Afrika venye ametetea Kenya, ili iwe poa kama venye ameweka Kenya.
Je, hatua hiyo itamaliza upinzani?
Haiwezi maliza upinzani, bora akijipanga. Itakuwa mzuri tu, bora aache serikali akiwa ameipanga wenye ameanza ili waendelee. Hawezi mikakati ya kiasa mzuri haitamaliza ufisadi.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli wanazoibua wakazi wa hapa kuhusiana na Kenya Leo, maswala ya kushuka kwa dola kama kweli kutaimarisha uchumi na azma ya kinara wa upinzani Raila Odinga kuwania wenyekiti wa mataifa wanachama bara Afrika ama muungano wa Afrika. Na ni hatua ambayo tumeona kila pembe ama pande zote mbili za kisiasa, upinzani na serikali wakijitokeza kuunga mkono azma ya Odinga kusaka wenyekiti huo. Na ifikapo Januari mwaka kesho, mwaka 2025, mbivu na mbichi itabainika kuona kama kweli taifa hili litakuwa tayari lishawashawishi wanachama ama mataifa wanachama wa kanda ya Afrika Mashariki pamoja na wanachama wengine barani Afrika ili kuona kuwa Odinga anatua wenyekiti au la. Niruhusu nitie kikomo.
Na mtazamaji, nafikiri unaweza kupata maoni na ndugu yangu Barasa kutoka maeneo ya Samburu. Nimpe nafasi pia Evans Asiba anachangia katika yale ambayo anajadiliwa, alafu baadaye tutaweza kuyazungumza mengi hapa studio, maana hii Kenya Leo ina mengi na lazima tuyazungumzie.
Naam, Rashid, ulivyosema hapa ni katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa wenye kuzungumza na wakazi wa hapa Nakuru na watuambie pengine wachangie kwa mada hii ya leo. Tukizungumzia swala nzima la shilingi ya Kenya kuimarika dhidi ya dola, na moja kwa moja cha tuzungumza haswa na wale wanaofanya biashara, wale walio katika sekta ya pikipiki, wale wanaofanya bodaboda, watuambie iwapo kwa njia moja au nyingine, iwapo shilingi ya Kenya itaimarika zaidi ya lipo sasa hivi, pengine hii itachangia vipi katika shughuli zao za kila siku. Ukianza tu kwa kujitambulisha majina na biashara unayofanya, pengine tuambie kwamba shilingi ya Kenya imeimarika dhidi ya dola. Kwako kama mfanyabiashara unachukulia vipi hii taarifa?
Kwangu mimi ningesema ni vizuri venye shilingi imepanda, sababu tunanunuanga mafuta na dola. Kwa hivyo mafuta itateremka bei kidogo. Ningeomba yenyewe dola juu imeteremka, nayo mafuta iteremke pia, angalau maisha yetu irudi nomo kidogo. Nayo mambo ya economy ya saa hizi yenye tuko, nadhani sisi watu wa chini huwa tumefinywa kabisa na taxes. Kwa hivyo ningeomba serikali angalau kwanza itukanyangie kidogo. Kwanza taxes iache kutupiga ya juu zaidi, tupumue angalau hata hii mwaka moja, alafu tunajua ni maneno mazuri yanafanya, lakini maneno itaendelea baadaye. Nafurahia venye dola imeshuka hivyo.
Kwa hivyo kwako una imani kwamba huenda biashara kwako ikawa ikarudi pengine hali nzuri?
Kwangu mimi naona biashara itarudi vizuri kidogo, ingawaje wanapandisha mafuta na shilingi 20 wanateremsha na 2 bob. Ningependa hata venye dola imeteremka hivyo, hata mafuta wateremshe vizuri tu hivyo, ndio hata sisi tuweze kupunguzia wateja wetu bei.
Tupate sauti nyingine. Weka mfanyabiashara hapa katika kaunti ya Nakuru, pengine tu ukiangalia huku hivi, tuambie mtazamo wako kuhusiana na swala hili nzima la kuimarika shilingi ya Kenya dhidi ya dola. Pengine kwako unafikiria itakuwa vipi kwako au unatarajia nini?
Kwa majina yangu naitwa Mr. John Kihumba, mfanyabiashara hapa Nakuru. Kitu ambayo iko ni ati hii mambo ya dola inaleta shida juu unapata hii mambo ya shilingi ya Kenya inakosa value sana. Sasa kama sasa hivi unapata pesa ambayo inapatikana, pesa inapatikana pesa kidogo, lakini unapata yani hiyo pesa hata kuzitumia kwenyewe, ukijaribu kufanya bajeti yako unapata hiyo pesa ni kidogo. Sasa ile kitu ambaye ningetaka kuadvise serikali ni wafanye bidii kujaribu kuangalia economy ya Kenya, na sana sana wapunguze hao wafanyikazi ambaye wote wako kwa serikali juu ni wengi sana. Ndivyo hiyo pesa ambaye hao watu wakubwa wanakula pesa mingi, tunapata pesa mingi ambayo inaenda kwa mishahara. Wafungue maindustry Kenya hii yetu, ndivyo hao vijana ambao wamejaa huku mitaani bila kazi wafanye kazi, ndivyo kila mtu akuwe na shilingi yake kwa mfuko, venye walikuwa nasema, ndivyo Kenya yetu iweze kuendelea. Iwezi kuwa Kenya tuko zaidi ya watu milioni 50 na watu ambao sasa wanafanya kazi ni almost watu milioni 15. Au wengine wote na ni watu ambao wanafaa wafanye kazi, wote wafanye kazi. Sasa economy ya Kenya hakuna wakati inaweza kuwa na ikae venye inastahili kama watu wengine wengi ni wenye hawana kazi ambayo ni ya kufanya. Hiyo kitu inafaa iangaliwe mzuri, na alafu wakae kwa maofisi. Hiyo serikali ni vizuri, ningetaka kuelimisha wakae kwa maofisi venye mzee Kibaki alikuwa anafanya. Kibaki alikuwa anakaa kwa ofisi, alikuwa anafanya kazi akiwa kwa ofisi. Kukuwa na gharama mingi ya pesa mingi kutumika na njia ambayo stahili. Sasa ningesema sasa wakae kwa maofisi, wakuwa wakifanyia kazi kwa ofisi juu ground kuna watu ambao wanafanya kazi ground ambaye wanafaa wafanye kazi kwa ground, ndio wafanye kazi kwa ground na njia ambayo inastahili, ndivyo pesa mingi ya Kenya iweze kutumika na njia ambayo inastahili. Sasa mimi ningeomba namna hiyo, Mungu awezeshe wakifanya namna hiyo, ndivyo at least economy ya Kenya ikuwe mzuri. Juu bila hivyo Kenya yetu economy inazidi kusorota kila wakati, na watu waache kuongea sana, ikuwe ile masaa mengi ni kujaribu jinsi ya venye wanaweza tengeneza economy ya Kenya. Economy ya Kenya inatengenezwa na watu ambao wako serious, ambaye waongei sana, lakini vitendo inakuwa iko juu. Mungu awasaidie wakifanya namna hiyo. Asante.
Pengine tu iwapo nitapata sauti ya mwingine hapa, ndugu, pengine njoo tuzungumze naye dakika tu moja kuhusiana na swala nzima la pengine gharama ya mafuta sasa hivi yalivyo kidogo.
Sina la kusema.
Kianza tu kwa majina.
Yeah, kwa majina naitwa Joseph Delito.
Mambo ya dola kushuka ama kurudi juu ama chini, hayo sijui hiyo maneno sana.
Kwako unafikiria hali, tukiangalia hali ya uchumi, hali ya biashara sasa hii katika taifa hili iko vipi?
Hali ya biashara si mzuri hata kidogo. Na sasa tunatarajia vile tunasikia shilingi imeimarika, hata mafuta pia inapaswa kurudi chini kwa bei.
Ujumbe kwako kwa serikali ni gani?
Ujumbe ni kwa serikali ni ijaribu kuangalia wananchi vizuri, kwa sababu maisha ni mazito.
Haya basi, Rashid, mliosikia watatu hawa wakizungumza nasi na kutuambia hisia zao na matarajio yao kuhusiana na swala nzima la shilingi ya Kenya kuimarika dhidi ya dola, swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu, tukiona kwamba pengine iwapo itakuwa yenye kuteremka na kufika pengine hali ambayo itakuwa ya kumudu na kuteremsha bei ya mafuta, itakuwa ile ya kutengeneza katika maisha, kutengeneza maisha ya Wakenya wengi wengi wakitarajia kwamba pengine biashara itakuwa yenye kuimarika na vile vile pia hali ya maisha, gharama maisha kuteremka. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakurudisha kwako studio Rashid Miem Evans Asiba.
Naam, bila shaka tumeweza kupata maoni mseto, tumeweza kupata maoni tofauti tofauti na Wakenya kuhusiana na mada ambazo zimekuwa zikijadiliwa hapa studioni, lakini ukiangalia katika siku hii ya leo, hata kwa wachanganuzi ambao wako hapa studioni, kila wakizungumza alikuwa kidogo matamshi yao yanawaleta katika hoja ambayo haiwezi kuepukika, na hiyo hoja ni kama ambayo inahusika kwa kila sehemu. Hapa ni taarifa za kushtukiza ambazo zilitokea wiki iliyopita na sitaki kuzizungumzia mimi, nataka tuweze kupata hizi kauli alafu tuangalie, je, hizi taarifa hizi zinatoa ishara gani kwa mshikamano na mustakabali wa taifa letu la Kenya.
Want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent.
A person, man or woman, who has experience, who understands the situation we are in, who comes from a background that can make a difference.
Na mtazamaji, baada ya kauli ile, watu wengi wa Kenya walikuwa na wasiwasi kusema sasa baada ya hii labda nini kitakachojiri, hii inaashiria nini? Lakini kuna mikutano ambayo iliitwa mingi tu, lakini mmoja ule ambao ulikuwa unawakilisha Kenya Kwanza uliweza kupiga kama nitasema neno kwamba msumari wa mwisho kwenye ile jeneza la Haitieti, kwamba wao pia wanaunga mkono. Tupate kauli iliyokuwa inaweza kuongozwa na Cleophas Malala alafu
A man of his stature has the capacity to chart our path and that of Africa to great height. In my capacity as the Secretary General of the ruling party, I wholeheartedly support his bid. I also urge our party supporters and our general membership to support his candidature.
We have decided to put our foot down and support Raila Odinga from the sky, on the land, in the sea, whichever place and whatever avenue that we may be having, we will put our resources to support the candidature of Raila Amolo Odinga.
naam, na iliposikia kauli yao watu wakasema, je, labda hii itakuwa ni mtikiso kwa Azimio la Umoja? Na Azimio la Umoja wepesi wakazungumza waliozungumza.
Welcome and congratulate our party leader for the bold step of putting his name forward for consideration of this most important role to the African continent and its people. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity.
Naam, na baada ya kauli hiyo ambayo ilikuwa inawakilisha Azimio la Umoja, wengi wakawa wanashaka wakasema labda pengine paka wasikie sauti ya chama cha chungwa, na chama nacho kikaongea.
Doesn't matter where your father travels. He has left people here who will ensure that when he comes back, he'll find the home in the same state that he left it. So we are not worried at all as ODM.
Azimio remains focused and united on issues close to the people, and we give our assurance of our commitment to always address their concerns.
Naam, kuna mtu alikuwa akinifundisha ananiambia kwamba hakuna kitu kizuri maishani kama watu kukubaliana kwa kutokubaliana.
Ukiona watu wanafanya hivyo wameweza kufaulu. Tumeona kwamba katika hoja hii Wakenya wanazungumza kwa sauti moja.
Pia sisi
Nataka maana acha nikupe nafasi utafakari. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi niwape ndugu zangu nao waweze kulizungumzia hili swala, lakini hivyo ndivyo ilivyo, sauti ni moja. Kunani?